Kwa kipindi cha miaka 3, Philip Ondari Onyancha anakisiwa kuwaua watu zaidi ya 19 kwa kuwanyonga na kuwafyonza damu. Mjini Nairobi, Onyancha anadai kuwaua watu 9, miongoni mwao kijana mdogo mwenye umri wa miaka 9. Naivasha watu 4. Thika wanawake 4. Nyeri mwanamke mmoja na Nakuru mwanamke mmoja. Je, kwa kipindi cha miaka 3 wakati ambapo Wakenya walikuwa wakiteseka na jamaa huyu, polisi walikuwa wapi? Na je, polisi wangelijua kama siyo juhudi za baba mzazi wa mmoja wa marehemu kushinikiza uchunguzi ufanywe dhidi ya simu ya Onyancha? Kila mwaka idara ya polisi hutoa taarifa yake ya mwaka iliyo na takwimu ya visa mbalimbali vya uhuni bila ya kutaja swala tata la utekaji nyara. Duru zinatuarifu kuwa huenda hata idara ya polisi isiwe na rekodi kamili ya watu wanaotoweka kwa njia isiyoeleweka. Vituko vya idara ya polisi vinadhihirisha ulegevu ulioko. Idara inayodaiwa kutokuwa na mikakati maalum bali kutegemea tu juhudi za wananchi waliochoshwa na upelelezi wa maafisa wa polisi. Kila mara utakapowaona wakifanya uchunguzi, yote huwa ni baada ya mtu au watu kuuawa. Uchunguzi usio na matokeo. Kuanzia mauaji ya JM Kariuki, Tom Mboya, Robert Ouko na aliyekuwa mkuu wa polisi Philip Kilonzo. Kwa sasa polisi wanajipiga kifua na kuonekana kama wao ndio wanaofanya uchunguzi huo kutoka mji mmoja hadi mwingine, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo ni ziara tu, kwani tayari tumepoteza Wakenya 19. Kama sio uwazi wa Onyancha wa kutaja machimbo yake aliyokuwa akitumia kuangamizia walengwa wake, basi polisi hawangelijua lolote. Iwapo polisi wangelimakinika kuanzia mwaka wa 2007 wakati alipomuua mwanamke wa kwanza na kumtupa kwenye jaa la taka huko Riverside, basi mauaji haya hayangelikithiri, kwani Onyancha ambaye alikuwa akitumia nambari moja ya simu kuitisha pesa angelipatikana kwa urahisi. Ni wapi idara ya polisi imekwenda kombo kwa kutowalinda Wakenya? Ni nini kinachowachukua muda na kuwafanya maafisa wa polisi kuanzisha uchunguzi baada ya watu wengi kuuawa? Bila shaka haya ni maswali tata yenye kuhitaji majibu ya haraka. Mohamed Ali, KTN Leo.